Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Waita ili tuweze kuwapatia habari hii fupi muweze kutusaidia kuelimisha umma. Mahakama ya wilaya ya Kongwa imetoa uamuzi wa shauri la jinai namba 33 la mwaka 2019 na imemtia hatiani Bwana Martin Ndahani Danieli ambaye alikuwa ni tabibu clinical officer wa hospitali ya wilaya ya Kongwa kwa makosa ya kuomba na kupokea rushwa kinyume na kifungu cha 15 kifungu kidogo cha kwanza A cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Uamuzi huo umetolewa na hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama hiyo Kisasila Saguda Malangwa Mei 11 mwaka huu, yani juzi, baada ya kuridhishwa na ushahidi wa mashahidi 8 na vielelezo 5 vilivyowasilishwa mahakamani hapo na mwendesha mashtaka wa TAKUKURU Bi Moshi Kaaya. Mwezi Aprili mwaka jana TAKUKURU ilimfikisha mahakamani mshtakiwa huyo na kumfungulia mashtaka mawili baada ya kumkamata akipokea rushwa ya shilingi 60,000 kutoka kwa mwananchi ambaye huyu bwana alimuomba au alimshawishi rushwa ya shilingi 80,000, na huyo mwananchi akaja kwetu akatupa taarifa, tukaweka mtego tukamkamata ili amwekee damu mgonjwa wa mwananchi huyo ambaye alikuwa amelazwa katika hospitali ya wilaya ya Kongwa. Huduma ya damu ni bure, lakini tabibu huyu alitaka rushwa ili ndo aweze kutekeleza wajibu wake. Baada ya kusikiliza pia utetezi wa mashahidi watatu wa mtuhumiwa, mahakama imemhukumu kwenda jela miaka 3 au kulipa faini ya shilingi 500,000 kwa kila kosa ili iwe fundisho kwake na kwa jamii inayomzunguka. Mshtakiwa alipelekwa jela, lakini alifanikiwa kulipa faini siku inayofuata ambayo ilikuwa ni jana. Wakati huo huo, mwishoni mwa mwezi uliopita, hakimu Martin Masao wa mahakama ya wilaya ya Kondoa amemtia hatiani Bwana Jeremia Richard Magawa ambaye alikuwa msimamizi wa miradi wa kampuni ya MF Engineering iliyokuwa inasambaza umeme wa REA katika kijiji cha Kiteo wilaya ya Kondoa katika mashtaka yote manne ya kuomba na kupokea rushwa yaliyokuwa yanamkabili. Uamuzi huo wa shauri la jinai namba 5 la mwaka 2020 unatokana na TAKUKURU kumfikisha mahakamani hapo mshtakiwa huyo kwa makosa manne ya kushawishi hongo ya shilingi 200,000. Alishawishi shilingi 200,000, akakamatwa akapokea shilingi 60,000, na akashawishi kwa mwananchi mwingine shilingi 100,000 vile vile akapokea shilingi 60,000 ili aweke nguzo za umeme karibu na nyumba za wananchi hao. Katika huu mradi wa REA sasa kunakuwa na ramani ambazo zipo kwamba nguzo itapita hapa na hapa na hapa na hapa. Sasa yeye akawa anataka rushwa ili aweze kuweka nguzo karibu na nyumba za wananchi hao. Bwana Magawa amehukumiwa kifungo cha mwaka mmoja au faini ya shilingi 100,000 kwa kila kosa baada ya mahakama hiyo kuridhika na ushahidi uliowasilishwa chini ya mwendesha mashtaka wa TAKUKURU Bwana Leonard Haule. Mshtakiwa alitenda uovu huo mwishoni mwa mwaka 2018, lakini alikimbia hadi alipokamatwa na TAKUKURU jijini Dar es Salaam Februari mwaka huu na kufikishwa mahakamani hapo. Tunaendelea kuwasihi wananchi wote kwamba rushwa hailipi na hivyo ni wajibu wa kila mmoja kushiriki katika kupiga vita kwa kukataa kuomba wala kupokea rushwa na kuwa tayari kutoa taarifa TAKUKURU na kutoa ushahidi mahakamani pale ambapo wanapaswa kufanya hivyo. Nasema alifanya makosa hayo mwishoni mwa mwaka 2018, lakini akawa amekimbia. Kama mnakumbuka kuna wengine ambao tuliwakamata tukafikisha mahakamani Kondoa, wenzake na kesi zao zilikuwa zishaisha nao walishatiwa hatiani. Kwa hiyo tulimkamata mwaka huu Februari Dar es Salaam. Ndo akafikishwa mahakamani Februari hiyo hiyo Kondoa, na uamuzi ndio umetoka mwishoni wa mwezi uliopita na ametiwa hatiani. Kwa hiyo kesi imeisha tayari.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.